We didn't know where to take this service. But in our session, I did tell them I have a church. And we made a convoy. We came to this church. And when we got to this church, Mheshimiwa Caroline Majutu just stand up. Stood at this pulpit, and these are the words she uttered. Let me paraphrase. Wapende, wasipende, hapa ndio tutafanyia service. Those were her words. And she made a prayer here. And indeed, those prayers have come to pass. And we said, we will not succumb to any intimidation. This is a house of God, and everyone is welcome in the house of God. Bwana asifiwe. Now, allow me to run very fast, because I told you we have only like 30, 25 minutes. Now, allow me that we may not spend more time here to welcome District Overseer, PAG Nakuru, none other than Bishop Eliud Sikuku.
Asante waheshimiwa wetu ambao ni viongozi wetu katika taifa la Kenya kutoka sehemu mbalimbali. Heshima kubwa kwa ndugu yangu Sifuna, Mheshimiwa Governor, Council Orengo, Mheshimiwa Osotsi, Mheshimiwa Babu na waheshimiwa wengine. Nataka kuchukua nafasi hii kusema karibu sana Nakuru, na nasi tuko ngangari kuombea taifa hili. Kama vile mmeambiwa, naitwa Reverend Sikuku. Mimi ni mzaliwa wa Bungoma. Huyu Sifuna tumekuwa tuna yeye huko Bungoma. Hatukujua nyota itang'aa hivi, but nyota imeng'aa and we believe ambaye inasimamia timu Sifuna kutupa nafasi kwamba madhabahu haya yahusike kunena baraka kwa timu ya Sifuna anapoingia katika mji wa Nakuru. Kwa hivyo Mungu akubariki. Wako pia iweze kutuongoza. Natoa ujumbe katika kitabu cha Danieli 2 mstari wake wa 10 hadi mstari wa 18. Danieli 2, Daniel chapter 2.